Na hapa kuna jambo ambalo baadhi ya watu la watatiza. Ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa mwisho kutumilizwa, mbona atashuka Isa alayhi salatu wassalam fi akhir zaman? Si yule ni mtume? Na nyinyi mwasema kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye mtume wa mwisho aliyetumilizwa. Naam, twasema kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye mtume wa mwisho aliyetumilizwa, hapata tumilizwa mtume baada yake. Ama Isa tayari ni mtume kabla ya kuja Mtume Muhammad sallam, Isa alikuwa tayari ni mtume. Kwa hivyo kuja kwake sio kuwa ndio yupewa utume, tayari yeye ni mtume. Sio mafahamu hapo. Isa alayhi salatu wassalam tayari ni mtume wa Allah kabla ya kutumilizwa Mtume Muhammad sallam, lakini hakutakuja na mwingine mbali na nani? Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na Isa alayhi salatu wassalam akija, yeye tayari ni mtume wa Allah, ametumilizwa kabla ya nani? Kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa hiyo hakutakuja mtume, bimaana hakuna mtume mwingine ambaye si Mtume Muhammad sallam na wale mitume wengine waliotangulia, hakuna mwingine atakayetokea. Fahamiana hapa? Tayeb. Hii ni shubha ambayo wakati mwingine pia makafiri huileta na baadhi ya ikhwa wakashindwa kujieleza. Kwa Mtume sallama akatumilizwa kuwa yeye ndiye mwenye kuhitimisha utume, hakuna mtume baada yake atakayetumilizwa. Kwa hivyo kwa kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam itakuwa mja amewaamini mitume wote waliopita, akimwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo almuslimu yu'minu bikulli nabiyyin arsalahu Allah ta'ala wala yatimmu imanuhu siwa bil imani bi anbiya'i Allah ta'ala. Muislamu aamini mitume wote wa Allah subhanahu wa ta'ala, wala haitimii imani ya Muislamu mpaka aamini mitume wote. Huwezi kubagua baina ya mitume, la nufarriqu baina ahadin minhum, hatutofautishi baina ya mitume wa Allah, mitume wote twawaamini. Na hii ndio yatuonyesha kuwa dini ya Uislamu haiwezi katu kuwa sawa na dini ya Mayahudi na Manasara. Kwa wale wanaokwenda katika vikao vya interfaith, msiwadanganye hao Manasara. Wajua hawa hutanazal vibaya sana, hata ni aibu. Eti mmoja asimama asema hakuna tofauti yoyote kabisa baina ya Uyahudi na Unasara na Uislamu, si mswali pamoja basi, hakuna tofauti yoyote. Wengine mpaka wakaandika aya kwenye vitambara kisha wakawavisha wale makasisi, wa'tasimu bihablillahi jamia. Angalia vile wapotosha kitabu cha Allah. Mbona wasifanye kama Mtume sallallahu alayhi wasallam waseme qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wala nushrika bihi shay'a wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. Waekeni wazi. Hivi ndivyo walivyokuwa wakifanya da'wa Mtume sallam, billati hiya ahsan. Ikiwa ni hikma ni hii ya Mtume sallam, alikuwa akiwalingania ahlul kitab akiwaandikia hii aya, qul ya ahlul kitabi ta'alu, njooni ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, kwa neno ambalo ni sawa baina ya sisi na nyinyi. Lipi? Alla na'budu illa Allah wala nushrika bihi shay'a, tusimwabudu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala tusimshirikishe na chochote. Tauhid. Lakini mtu asema kuwa Isa ni Mungu ama ni mtoto wa Mungu ama ni sehemu katika ule utatu wanaoitakidi, kisha wamwambia dini yako na yangu iko sawa, haiwezi kuwa sawa, haiwezi kuwa sawa. Hapa ni kudanganyana. Wallahu almusta'an. Almuhim, hii Qur'an aliyoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mahfudhan bihifdhi Allah ta'ala lahu, Allah ameihifadhi mwenyewe subhanahu wa ta'ala.
Wakana ahlul kitab qad harrafu kutubahum wama unzila alayhim min rabbihim. Ama ahlul kitab wao wakaharibu vile vitabu vyao walivyoteremshiwa, sababu Allah aliwapa wao wenyewe, wakawa wao ndio wanaovihifadhi. Sasa ni uaminifu wao wenyewe, wakaharibu katika hili jambo, wakaongeza na kupunguza katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tayeb, hakukubakia katika vitabu vilivyopita kama mfano wa kitabu cha Allah cha Qur'an katika kuwatukuza mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Bimaana katika Taurat na Injili namna walivyotukuzwa mitume wa Allah katika Qur'an hakuna mfano wake, kwa sababu kule tayari kumeingizwa mambo ambayo hayamo, bali kuna ukosefu wa adabu wamekosewa baadhi ya mitume. Hili ni jambo ambalo lajulikana. Kwa hivyo kitabu kilichobakia kinachowatukuza mitume wa Allah alayhi salatu wassalam, na yale ambao ni wajib juu ya mitume wa Allah na yale ambao sio wajib juu ya mitume wa Allah, hakuna anayeyajua isipokuwa nani? Waislamu. Fakanu aula bihubbi anbiya'i llahi wa ma'rifati qadrihim min alyahudi wan nasara. Kwa hivyo Waislamu wakawa ni aula zaidi kuwapenda mitume wa Allah na kujua vyeo vyao kuliko Mayahudi na Manasara.